Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye browser ambayo naitumia, kwa mimi natumia Safari. Kwa utakachokifanya utaandika tu SGR tickets, kwa hiyo itakuja hii hapa TRC SGR ticketing online sales, utaibonyeza, kisha itakuletea kitu kama hiki hapa kwenye screen yako. Lakini mimi ambacho napenda kukushauri ni kwamba kama una mpango wa kwenda na kurudi, na kushauri uweze kukata round journey. Okay, hii one way inamaanisha ni njia moja. Sababu unatoka Dar unaenda Morogoro, au unatoka Morogoro unarudi Dar, au unatoka Dodoma unarudi Dar. Sawa. Mimi hii yangu ipo kwa Kiingereza, lakini tunaweza kubadilisha lugha, lakini I don't see, tunaweza kubadilisha lugha hapo, kwa tutaweka Kiswahili. Kwa hiyo sasa utachagua labda unatoka wapi. Sema labda natoka Dar es Salaam, sawa. Naenda nachagua naenda, tuweke labda naenda Dodoma. Tarehe ya kuondoka utachagua hapa tarehe, labda tuweke tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hapa tumesema kwamba tunakata one way. Kwa hiyo sasa utatafuta. Kwa hiyo sasa hapa ndio itakuleta sehemu ambapo wewe itakuonyesha kwamba tarehe yako ni tarehe 30 August, ndio siku ambayo utasafiri utaenda Dodoma. Sawa. Kwa hiyo ni kuna ya saa 12 unafika Dodoma saa 3, kuna hii ya mchana. Sisi hapa tuchague ya asubuhi. Kwa hiyo tutaibonyeza, kisha tutabonyeza mbele. Hapa sasa inakuja hivi, kwa sababu tumechagua economy. Economy ndio ile ya bei rahisi. Unaona kuna economy, kuna business na VIP. Kwa hiyo sisi tumechagua economy. Na unaweza kuona hapa mpangilio wa siti za kwenye treni. Sasa nikupe siri moja. Kama mnasafiri watatu, mngechagua upande huu wa huku wa hapa, lakini kama mnasafiri wawili au uko peke yako, na kushauri upande huu wa siti mbili. Na kama ni upande huu wa siti mbili, basi unatakiwa uchague siti ya dirishani au ambayo si ya dirishani. Najua watu wengi sana tunapendaga siti za dirishani. Kwa hiyo siti za dirishani ni upande huu wa hapa. Huu hapa, huu ndio siti za dirishani. Kwa hiyo sasa hapa kwenye ukishachagua siti, labda utaangalia unataka siti namba ngapi, unachagua siti ambazo zipo wazi. Maana hapa siti zote zimeshajaa. Kwa hiyo siti ambazo ipo wazi tumechagua ni hii hapa namba 7. Kwa hiyo utachagua namba 7 ndio siti pekee ambayo ipo wazi. Baada ya hapo sasa utajaza taarifa zako. Kwa hiyo tutaanza jina kamili, labda Joyce, tuweke Joy. Joy. Namba ya kitambulisho utaweka namba zako za NIDA. Utaweka namba zako za NIDA, mimi namba za NIDA zenyewe. Kwa hiyo hivyo sawa. Kwa hiyo residence utachagua ni residence, maana kwamba ni mzawa. Kama unataka upate email na ndio tiketi yako kwenye email, utajaza hapo email yako. Kwa hiyo kama hauna mzigo, sina mzigo. Je, una mahitaji maalum? Hapana. Namba yako ya simu iko hapo. Kwa hiyo sasa ambapo hapa juu tumechagua tiketi namba 7 ambayo ipo wazi, maana it seems like behewa limeshajaa. Kwa hiyo tiketi 40,000. Kwa hiyo kifurushi, kwa sababu hatuna kifurushi tutabonyeza mbele. Okay. So hapa kwenye namba za NIDA na imekataa, kwa hiyo ngoja niweke namba zangu halisi za NIDA.
1996 03 18 111 05. Kwa hiyo done. Kwa hiyo utakuja hapo utabonyeza mbele. Ukishabonyeza mbele sasa itakuleta hapa, utachagua jina kamili, muda wa safari, namba ya treni, njia ya treni Dar es Salaam Dodoma, vituo Dar es Salaam Dodoma, namba ya behewa namba 14, nambari ya kiti namba 7. Kwa hiyo aina ya tiketi watu wazima, kwa hiyo utabonyeza malipo. Maelezo ya malipo, okay, tayari. Kama unataka kupata kwenye email utaingiza email address yako hapo, kisha utabonyeza pata nambari ya udhibiti. Sawa. Kwa hiyo utaletewa kitu kama hiki hapa. Sasa kama kuna njia mbili, aidha ukaenda kwa wale watu wa Selcom wakakulipia au ukalipia kwa simu. Kwa hiyo utachagua mtandao gani, labda tuseme Tigo. Utachagua Tigo, utatuma SMS. Baada ya kutuma SMS, kwa hiyo ukisha itakuletea kitu kama hichi. Baada ya hapa sasa wewe utathibitisha tayari, kisha utaletewa meseji yako. Kwa baada ya kuwa umeshakamilisha kulipa, sawa, maana unatakiwa ukishapewa hii bill uilipe ndani ya dakika 44 tu. Baada ya hapo utaklik malipo yamekamilika, kisha utaletewa QR code ya kuscan, kwa sababu ukifika pale kwenye check-in lazima uscan ile QR code. Kwa na kama unataka hivyo kuscan lazima uwe na simu, ili unapoenda pale kwenye check-in uwe na simu yako, kwa hiyo utascan kwa simu. So kama bado huja subscribe, penda uweze kusubscribe, na kama utakuwa umekwama popote pale, ningekuomba uweze kucomment hapo chini, nami pia nitafurahi kuweza kukusaidia. Lakini kama una plani ya kusafiri, ushauri kwamba upange muda wako. Thank you.